Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV. Nikukaribishe kwenye Uhondo Details na full package ya Uhondo TV ambayo tunakuletea mambo ambayo yawezekana unayasikia na huyajui kwa undani, na kama unayajua basi huyajui kwa undani zaidi, na sisi tunakuletea uweze kuyajua kwa undani zaidi. Leo nikuletee hili ambalo yawezekana hujawahi kulijua ama yawezekana unalisikia lakini hulijui kwa undani zaidi. Bara la Afrika limejaliwa kuwa na mila na desturi nyingi ambazo zinafahamika na zingine ambazo hazijafahamika kwa ulimwengu mzima. Nyingi kati ya mila hizo ambazo hazifahamiki zinapatikana katika sehemu za ndani sana na zisizofikika kirahisi. Ukweli ni kwamba Waafrika wana historia kubwa sana duniani na zenye kusisimua. Pamoja na kuwa na historia kubwa na zenye kusisimua, pia kuna tamaduni ambazo zina mvuto kwa wageni. Kabila la Suma linapatikana katika nchi ya Ethiopia. Katika kufafanua habari za makabila yanayopatikana katika bara la Afrika, kunakuwa na mkanganyiko hasa katika kufafanua namna majina haya yalivyopatikana na mahali hasa makabila yanapopatikana. Na ifahamike tu kwamba makabila yaliyopo Afrika, hasa makabila yanayopatikana katika familia, ni lugha ya Kibantu na lugha hii ina historia kubwa sana. Ethiopia ni nchi pekee ya Afrika ambayo haikutawaliwa na wakoloni wakati walipong'ang'ania Afrika. Kabla ya vita kuu ya pili ya dunia, Ethiopia ilivamiwa na Waitalia mwaka 1936, lakini ilipata uhuru wake tena baada ya miaka michache. Wataalamu wengi huamini ya kwamba Ethiopia pamoja na Kenya na Tanzania inaweza kuwa mahali ambako watu wa aina ya Homo sapiens walianza kupatikana duniani, kwa sababu kuna mabaki mbalimbali ya kiutamaduni yanayochunguzwa na akiolojia, lakini sehemu kubwa ya nchi haijaangaliwa bado kitaalamu. Inaonekana kwamba katika karne kulikuwa na uhusiano wa karibu Uarabuni, kwa sababu lugha za Kiethiopia ni karibu na lugha za upande mwingine wa bahari ya Shamu. Inaaminiwa kwamba watu kutoka Uarabuni kusini walihamia Ethiopia na kuleta lugha yao huko. Mnamo Septemba 5 mwaka 2005, kamisheni ya uchaguzi Ethiopia ilitoa matokeo ya kusema kwamba EPRDF kashinda uchaguzi na kwa hiyo iongoze serikali. Lakini vyama vya upinzani viliongezea viti bungeni kutoka 12 mpaka 176. Muungano wa Umoja na Demokrasia ulishinda vitu vyote vya Addis Ababa kwa bunge la taifa na baraza la mtaala. Maandamano yalizuka tena mitaani 1 Novemba, ambapo vyama vya upinzani viliitisha mgomo kwa jumla na pia kwa bunge jipya ili wakatae matokeo ya uchaguzi. Polisi tena walijaribu kuzuia maandamano hayo na watu takribani 42 wakafa kwa misukosuko mjini Addis Ababa. Polisi 7 pia wakafa na mwingine pia akafa kutokana na majeruhi ya mlipuko wa bomu. Idadi kubwa ya watu walishikwa na kufungwa jela Februari 2006. Watu 6,000 bado walikuwa jela wakingoja hukumu mnamo Machi. Mnamo 14 Novemba, bunge la Ethiopia lilipitisha mkataba wa kuimarisha kamisheni huru na kuchunguza visa vya 8 Juni na tarehe 1 na tarehe 2 Novemba. Februari 2006, Waziri Mkuu wa Uingereza Tony Blair alitamka kwamba EPRDF kashinda kura, lakini angetaka kuona Ethiopia ikitatua shida zake zenyewe na iendelee katika njia za demokrasia. Ethiopia ina makabila zaidi ya 80 yenye tamaduni tofauti tofauti. Watu wengi huongea lugha za Kisemiti na lugha za Kikushi. Katika nchi hiyo idadi ya watu kwa kila kabila ni kama ifuatavyo: wapo wa Oromo ni asilimia 34.49, wa Amhara ni asilimia 29.89, wa Somali ni asilimia 2.20 na wa Tigrini ni asilimia 6.07 na ni zaidi ya asilimia 73 ya wananchi wote. Kuna makabila mengine yenye watu wachache kiasi kama 10,000. Katika makabila yaliyopo nchini Ethiopia, kabila la Suma limekuwa na utamaduni wao wa kutoboa mdomo na kuwekwa visahani. Najua kwako itakuwa ni jambo la kushangaza na kukustaajabisha sana mtu kutobolewa mdomo na kuiweka sahani, ila kwa kabila hili la Suma ni jambo la kawaida, kwani katika kabila lao mwanamke akiweza kuvaa visahani vikubwa zaidi ndivyo aliweza kutolewa mahari kubwa zaidi. Suma ni kabila linalopatikana nchini Ethiopia na Sudani, ambapo katika kabila hili wanawake hutolewa meno ya mbele upande wa chini na kutobolewa mdomo wa chini ili kuwekwa visahani. Midomo hiyo hukatwa na mama zao na kuanza kuvalishwa visahani, huku ikielezwa kadri ya ukubwa wa visahani ndivyo ukubwa wa mahari utakavyokuwa. Utamaduni huo nchini huko ni urembo, kwani jinsi mwanamke anavyokuwa na tundu kubwa mdomoni ndivyo jinsi thamani yake inavyozidi kuwa kubwa na kupelekea kutolewa mahari kubwa zaidi kuliko yule mwenye kisahani kidogo mdomoni. Mila na desturi za watu hawa, kipindi cha mahari huwa ni ng'ombe, ambapo mwanamke mwenye tobo kubwa mdomoni hutolewa idadi kubwa ya ng'ombe Kulinganisha na yule mwenye tobo dogo. Na visahani hivi kwenye midomo yao ya chini huvaliwa wakati wakiwaandalia waume zao chakula na wakati wa sherehe maalum za kimila. Katika historia, utamaduni huu wa kutobolewa mdomo wa chini na kuwekwa visahani ulianza wakati wa biashara za utumwa, ambapo wanawake walianza kutobolewa midomo na kuwekwa visahani ili wasiwavutie wanaume waliokuwa wanakuja kununua watu. Mbali na kabila na utamaduni huo wa Surma, pia katika nchi ya Ethiopia kuna tamaduni nyingine kama vile kuruka kundi la ng'ombe. Kijana kabla hajafuzu kuingia katika hatua hiyo hupimwa kwa kupewa jaribio la kukimbia na kuwaruka kundi la ng'ombe ambao wamepangwa katika mstari huku akiwa uchi, tukio ambalo linajulikana kwa jina la Hamar, ambapo sasa baada ya kumaliza marafiki wa kike wa kijana huyo humponya majeraha yake kwa mafuta, kisha hucheza ngoma na kufurahi pamoja. Hakika ni ukweli usiopingika kuwa mila na desturi nyingi za Kiafrika zimeshapitwa na wakati, hivyo ni vema kuachana nazo, kwani tayari zimeshapitwa na wakati. Kwa kabila la Surma limekuwa ni kivutio kikubwa cha utalii wa nchi ya Ethiopia na kuifanya Ethiopia kujulikana duniani kwa utamaduni wa kushangaza sana. Ndugu yangu, natumaini utakuwa umejua vyema kabisa kuhusiana na kabila la Surma ambalo linapatikana kule nchini Ethiopia. Kwa taarifa zaidi na Uhondo Details pamoja na full package ya Uhondo TV, hakikisha una subscribe Uhondo TV. Na jina langu naitwa Emmanuel Chazi.